Mtume Muhammad wanapofanya makosa warudi wamuone Mtume, na Mtume atawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiba wa Bwana Mtume ni msiba mkubwa. Inqataa anna alwahyi, haya mahusiano hayapo tena. Si msiba mdogo, si msiba wa kawaida. Na ndiyo maana katika duaul iftitah inayonasibishwa kwa Imamu al-Hujja, imamu wa 12, kiongozi wa 12 katika viongozi walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika malalamiko yake anasemaje? Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia kitendo cha mtume kuondoka duniani. Kwa hivyo kitendo, jambo la kufariki mtume si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo zito. Na si hivyo tu, masahaba hata watoto waliokuwa wanazaliwa, mtoto ili aadhiniwe na ili akimiwe swala na ili aombewe Mungu, masahaba wakimchukua mtoto wakimpeleka wapi? Wakimpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo kifo cha mtume si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, ni jambo zito. Fama a'dhama almusiba, ni msiba mkubwa na msiba mzito. Lakini kubwa ninalotaka kulisema leo katika kikao hiki ni yale maneno ya Mungu alipotuambia kwamba hivi Muhammad akifa au akiuawa, inqalabtum ala a'qabikum, basi maelekezo yake na mafunzo yake mnayaacha, hamna habari nayo. Mimi leo napenda nielekeze malalamiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa sababu ninaamini Mtume hapo alipo Madina kwenye kaburi lake yuko hai, anatusikia, na sina shaka ya kwamba roho yake iko na sisi katika uwanja huu. Napenda kumlalamikia Mtume, kumwambia ya Rasulallah, kipindi ambacho wewe umeondoka duniani, umma wako, watu wako leo hawakubakia kama vile ulivyofunza. Ya Rasulallah, ilaika almushtaka, tunakulalamikia yale mafunzo yako uliyoelekeza leo hayapo. Ya Rasulallah, katika kitu cha kwanza ulichofunza, ulifunza umuhimu wa elimu, ulifunza uzito wa elimu, na aya ya kwanza iliyokushukia ilikuwa ni aya ya elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mungu ambaye ameumba. Ya Rasulallah, baada ya wewe kuondoka duniani, watu wako uliowaacha hawana habari tena na elimu. Ya Rasulallah, ulikuwa baada ya swala ukiwasomesha maswahaba wako, ukiwapa elimu. Masahaba wakisoma aya chache, wakizihafidhi, kuzifanyia kazi. Wakati wa uhai wako lilikuwa gurupu la masahaba wameihafidhi Qur'an, lakini baada ya wewe kuondoka duniani, ilmu ya Rasulallah Waislamu waliiacha, hawana habari na elimu. Tumekuwa ni ummatun la taqra, tumekuwa ni umma usiosoma. Bali ya Rasulallah, tumekuwa ni umma ambao ukisoma la tafaham, haufahamu unachokisoma.
Ya Rasulullah, siku hii ya wewe kuondoka duniani tunakulalamikia, tunakupa malalamiko yetu kwamba umma wa Kiislamu umeiacha elimu ambayo ilikuwa ndiyo kitu kikubwa ulichokitilia umuhimu. Ya Rasulullah, wewe umehimiza ukasema, man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhirata fa alayhi bililm, anayetaka dunia lazima awe na elimu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge, lazima awe na maarifa, lazima awe na ujuzi. Lakini ya Rasulullah, baada ya wewe kuondoka duniani, umma wako hauna habari na elimu, hauitambui dunia kwa sababu hauna habari na elimu, hauitambui akhira kwa sababu hauna habari na elimu. Ya Rasulullah, baada ya wewe kuondoka duniani, baada ya wewe kufa, tumekuwa ni umma hatuna habari na elimu. Ukiangalia katika jamii yetu ya Kiislamu, ni vyuo vingapi, ni university ngapi tulizokuwa nazo za Waislamu? Ya Rasulullah, university zetu zinahesabika kwa idadi ya vidole, bali baadhi ya sehemu hatuna kabisa vyuo vikuu. Tutakuwaje na elimu kama hatuna vyuo vikuu vya kuweza kuwaendeleza Waislamu? Ya Rasulullah, kitabu chako ni kitabu cha elimu. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Kitabu chako kinazungumzia habari za kwenda katika sayari za mbali, habari za kwenda Jupiter, habari za kwenda Mars, habari za kwenda mwezini, za kwenda kila mahala. Lakini ya Rasulullah, leo Waislamu uliowaacha hawana kitivo, hawana kituo cha kufanya utafiti wa kielimu. Yote waliokuwa nayo wameacha ya Rasulullah. Hawana vyuo vikuu. Bali ya Rasulullah, nakupa malalamiko uko uliko, utambue ya kwamba katika jamii ya Waislamu wasomi wanahesabika kwa idadi ya vidole. Ni Waislamu wangapi ambao wana PhD? Ni Waislamu wangapi ambao wana masters? Ni Waislamu wangapi ambao wana engineering, ni mainjinia? Ni Waislamu wangapi ambao ni wavumbuzi katika dunia ya leo? Bali ya Rasulullah, katika jamii yetu ya Kiislamu ukiwatafuta madaktari basi ni kwa idadi ya vidole. Vile ulivyokuwa umehimiza elimu, sisi hatuko nayo ya Rasulullah. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina wa ghaibata waliyina. Ya Rasulullah, tuna mengi ya kukulilia, tuna sababu nyingi za kukulilia. Ya leo uliyokuwa unayatilia mkazo leo hatuko nayo. Ya Rasulullah, leo shule za Waislamu kuanzia nursery schools mpaka primary mpaka shule za sekondari, ya Rasulullah, zinahesabika katika jamii ya Kiislamu, na tunaamini ya kwamba pasi na shule hizo vipi tutaweza kuwalea watoto wa Kiislamu wakiwa na elimu ndani ya maadili yako ya Rasulullah? Ya Rasulullah, hapo zamani tulikuwa tuna vyuo vya kidini, tuna vituo vya kidini, tuna maulamaa, tulikuwa tuna watu wanaitwa mufassirun. Ya Rasulullah, katika Unguja hii tulikuwa na mtu anaitwa Habib Umar bin Sumait.
Katika Unguja hii tulikuwa na watu kama akina Abu Bakar Bakathir. Katika Unguja hii tulikuwa na watu wakina Sheikh Suleimanul Alawi. Ya Rasulullah, leo Unguja hii hawana watu kama hiyo, haina watu kama hao. Ya Rasulullah, si hapa Unguja tu, kwetu Dar es Salaam na bara tulikuwa na watu wanaotokea hapa Unguja, watu wazito na watu wakubwa ambao ni mamufti wa kila mahala. Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, mwili wake uliozikwa katika ardhi hii, msomi huyu aliyetafsiri akatengeneza sherehe ya kitabu maarufu tunachokisoma kwenye misikiti yetu humu, Tabaraka Dhul Ula, akatengeneza sherehe ya Madarijul Ula, Kiarabu cha hali ya juu. Ya Rasulullah, watu hao leo hatuko nao tena, wasomi wakubwa hao hawapo, ilmu tumeiacha. Ya Rasulullah, ilahi nashku ilaika faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi wa ghaibata waliyina wa imamina. Ya Rasulullah, Tanzania bara kule tulikuwa na watu wazito, tulikuwa na Hujjatul Islami wal Muslimin As-Sayyid Akhtar Ridawi, tulikuwa na watu nao waita ni Ustadhul Ulama Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri. Nani hakusoma kwa Sheikh Ali bin Hamed? Tulikuwa na watu mufti wa nchi hii wa Tanzania bara Sheikh Hamedi bin Juma bin Hamed. Tulikuwa na watu wakina Sheikh Muhammad bin Ayub ibn Khamis al-Kamadhi na watu wengi wakubwa waliotoka katika ardhi hii. Tujaribu kujiangalia, je, vigogo kama hivyo leo vipo hapa Unguja na vipo Tanzania bara? Ya Rasulullah, siku ya kuondoka wewe duniani ni siku ya kuhuzunisha, ni siku ya kuliza. Ilmu haipo tena, maulama hawapo tena. Tulikuwa Zanzibar hapa ni kituo kikubwa cha elimu. Nani hatambui habari ya Ukutani? Ukienda Lamu utampata kule Habib Umar, Habib Saleh, Habib Said Ahmad Al-Badawi na watu wengine wakubwa. Ukienda Mombasa utawapata watu wazito akina Sheikh Breki. Ukienda Tanga utawapata watu wazito. Ukienda Kigoma, zote ni senta za elimu na senta zilizokuwa na maulama. Ya Rasulullah, umeondoka duniani, elimu tumeiacha, hatuna habari nayo. Lakini jingine, ya Rasulullah, katika kazi uliyoifanya kwenye umri wako ilikuwa ni kazi ya kuwalea watu. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ewe Bwana wetu, wapelekee kati yao mtume atakayesoma aya zako, atakayewasomesha kitabu na hikma. Alafu angalia maneno, wayuzakihim, atakayewalea, innaka antal azizul hakim. Ya Rasulullah, kazi yako ilikuwa ni kazi ya kuwalea watu, kazi yako ilikuwa ni kazi ya tarbia. Umewalea masahaba miaka isiyopungua 23, wakapatikana watu wa kupigiwa mfano kwa maadili mema, kwa ikhlasi, kwa uchamungu wa hali ya juu. Ya Rasulullah, katika siku hii ambayo tunakumbuka kifo chako, ya Rasulullah, tunalalamika, tunakupelekea malalamiko huko uliko.
Ya kwamba ya Rasulallah, malezi na maadili yamesambaratika katika jamii ya Kiislamu. Malezi na maadili yameondoka, hayapo tena. Ya Rasulallah, tulikuwa na madrasa. Madrasa zilikuwa kila mtaa. Madrasa hizi zilikuwa zikiwalea watoto kuwasomesha Qur'an. Ilikuwa ni kitu cha kawaida. Unguja yetu hii, Dar es Salaam yetu, Unguja yetu, bara yetu, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kila mtaa unapokwenda utaipata madrasa. Watoto wetu walikuwa kwenye umri mdogo wamehafidhi juzuu amma, iko juu ya vichwa vyao, iko katika vichwa vyao. Si juzuu amma, bali msahafu na ajzaa na juzuu nyingi ziko kichwani. Leo ya Rasulallah, mafunzo ya Qur'an, madrasa ambazo ndizo zilizowatengeneza mabwana wakubwa, madrasa hizi leo hazipo. Ya Rasulallah, leo tumekuwa hatuna raia wema. Kwa nini hatuna raia wema? Kwa sababu mafunzo ya madrasa yamekosekana. Madrasa ndiyo iliyokuwa ikimfunza mtoto, ikimwambia lazima uwaheshimu wazazi wawili, lazima uwaheshimu wakubwa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Waqadha rabbuka, Mungu amekusha lazimisha, Mungu amekusha hukumu kwamba aabudiwe yeye peke yake. Wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili uwatendee wema. Ya Rasulallah, haya ndiyo mafunzo uliyokuwa unafunza, na mafunzo haya tulikuwa tukiyafunza kwa watoto wadogo. Ya Rasulallah, nchi zetu hizi zilikuwa mtoto mdogo anamsalimia mkubwa, mdogo anapomuona mkubwa ana mzigo anakwenda kumpokea. Tunapokuwa katika daladala au tunapokuwa katika magari ya abiria, mzee kama amesimama, mtoto mdogo anampisha mzee akae. Adabu tulizokuwa nazo ya Rasulallah, ilikuwa mzee anapovuka barabara, kijana wa Kiislamu anamkamata mkono mzee anamvusha barabara. Ya Rasulallah, tabia tulizokuwa nazo sisi huku mwambao, ilikuwa kijana wa Kiislamu anapomuona mzee ana mzigo, anakwenda kumpokea mzigo, anampelekea nyumbani kwake. Ya Rasulallah, tulikuwa tunapomkosa mtu msikitini tunakwenda kumtembelea na kumsalimia. Maadili yote haya yaliyokuwa yanafunzwa madrasa yamesambaratika. Ya Rasulallah, leo hii tumetanguliza tuition, masomo ya ziada, na madrasa hatunazo tena, wala masomo ya madrasa hayapo. Leo ya Rasulallah, watoto wetu kwenye vichwa vyao juzuu amma haipo tena, sura za juzuu amma hazipo kwenye vichwa vyao. Tulikuwa tukiwasomesha hadithi za Mtume wakati bado ni wadogo. Alilmu fi sighar kanaqshi fi lhajar, ilmu inapotiwa kichwani wakati mtoto bado ni mdogo, ilmu hiyo haiwezi kuondoka. Ya Rasulallah, leo hii madrasa zimekufa, watoto wetu hawaendi madrasa. Ya Rasulallah, je, tutatengeneza kweli watoto waliokuwa salama? Kweli tutatengeneza raia wema? Natija yake ya Rasulallah, umeondoka duniani, watoto wetu hawana maadili mema, watoto wetu hawana habari na swala, watoto wetu hawajui chochote katika maelekezo yako uliyoyafunza. Natija ya hayo yote ya Rasulallah, kilichojitokeza, tumekuwa na raia hatarishi katika nchi yao na taifa lao.
Ya Rasulullah, tumekuwa na wavijana, natija ya malezi ya madrasa yameondoka. Tumekuwa na vijana wavuta bangi. Bangi imekuwa ni kitu cha kawaida kwa vijana wetu wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu malezi ya madrasa ya Mtume yameondoka. Ya Rasulullah, leo hii wanaotumia madawa ya kulevya na walioathirika na madawa ya kulevya ni watoto wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa malezi ya madrasa, maelekezo ya madrasa. Ya Rasulullah, vijana waliokuwa wavivu ni vijana wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa malezi ya madrasa, malezi ambayo asubuhi walikuwa wakiamka wakiambiwa nendeni madrasa, saa 10 wakitoka shule kimbieni endeni madrasa. Wakifika madrasa wanafanyaje? Wanahafidhi Quran, wanasoma maadili, wanasoma utii, wanasoma utaratibu, wanasoma amani, wanasoma upendo, wanasoma mshikamano. Ya Rasulullah, hayo yote yamesambaratika baada ya wewe kuondoka duniani. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi. Ya Rasulullah, tunakulalamikia kitendo cha wewe kuondoka duniani. Natija ya kukosekana malezi hayo, vijana wavivu wakubwa ni vijana wa Kiislamu. Si hivyo tu ya Rasulullah, kwa sababu ya kukosekana malezi ya madrasa, uzinzi imekuwa ni kitu cha kawaida katika jamii ya Kiislamu. Ya Rasulullah, ilikuwa neno shoga katika jamii yetu haliwezi kuzungumzwa katika mimbar. Ilikuwa ni aibu kwa Watanzania, ni aibu kwa Waunguja, ni aibu kwa watu wa bara kulitamka neno shoga. Leo hii ya Rasulullah, neno shoga linazungumzwa, linatamkwa, linaandikwa, linasomwa. Ya Rasulullah, umma wako unaelekea wapi? Bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Waislamu leo hawaujui Uislamu wao. Ya Rasulullah, siku ya kufa kwako ni siku kubwa, ni siku nzito, ni msiba mzito, kwa sababu yale yote uliyoyafunza, yale yote uliyoyaelekeza tumeyaacha na hatuna habari nayo. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Naam ya Rasulullah, inqalabna ala aqabina, mafunzo yako tumeyaacha. Ya Rasulullah, vyuo vyetu vikuu ndiyo sehemu ambayo inatengeneza viongozi wa kutuongoza, ndiyo sehemu ambayo inatengeneza vijana ambao watatuendesha, wataweza kutusimamia mambo yetu. Lakini ya Rasulullah, maadili leo hayapo ndani ya vyuo vikuu, ndani ya vitengo vya elimu hayapo. Maadili yamesambaratika ndani ya hauza, maadili yamesambaratika ndani ya vyuo vikuu. Kote huko ya Rasulullah maadili hakuna. Wasomi tunaowatoa ni wasomi wenye kibri, ni wasomi wanaojiona, ni wasomi wenye ubinafsi, ni wasomi ambao siku wanapoingia madarakani hawana haja na kuwasaidia watu. Ya Rasulullah, wewe umefunza ya kwamba afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada bora ni kuwatumikia watu. Lakini ya Rasulullah, leo wasomi wetu wanaotokea kwenye vyuo vikuu vyetu na sehemu nyinginezo hawako tayari kuisaidia jamii. Wanapoingia katika madaraka, kitu cha kwanza ni kuangalia matumbo yao na nafsi yao na matamanio yao. Ya Rasulullah, siku hii ambayo tunakumbuka kifo chako, siku hii ambayo tunakumbuka msiba wako ni siku kubwa ya kuhuzunisha na ya kusikitisha. Ya Rasulullah, si hivyo tu, bali vitengo vyetu vya elimu viwe ni hauza, viwe ni vyuo vikuu, leo haviwatoi watu wanaoweza kuvumbua mambo mapya, bali yenye rutuba, tuna maji, lakini ya Rasulullah, bado mpaka sasa Waislamu wanaishi kwenye umaskini wa hali ya juu, wanaishi kwenye ufakiri wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya elimu wanayoipata haiko salama. Bado ya Rasulullah, wanaotoka katika vyuo vyetu wanaitakidi kwamba rasilimali tuliyokuwa nayo hatuwezi kufaidika nayo kama nchi za magharibi hazijaweza kutusaidia. Ya Rasulullah, bado sisi ni wakoloni, tumetawaliwa kifikira vile vile tulivyokuwa zamani. Ya Rasulullah, kifo chako ni msiba mkubwa, ni msiba mzito. Lakini ya Rasulullah, nataka nikueleze vile vile bara la Afrika ambalo ni tajiri, leo hii bara hili lina kila aina ya matatizo. Malaria ndiyo balaa lao kubwa, ukimwi, wanakufa wa Afrika kwa ukimwi. Si hivyo tu, bali kuna Ebola inawaua kila siku, na juzi juzi walikuwa wanadengua pia bado inawaua. Bado hakuja kuwa na elimu ya kuwakwamua hawa wa Afrika. Ya Rasulullah, siku hii ya leo ya wewe kuondoka duniani ni siku ambayo tunakulilia, tunahuzunika kwa sababu sisi tulikuwa tuko mstari wa mbele upande wa elimu. Ni elimu gani ambayo Waislamu hawajaivumbua? Ni jambo gani ambalo Waislamu hawakuwa mstari wa mbele? Lakini ya Rasulullah, ulipoondoka duniani tukaacha maelekezo yako, leo bara la Afrika pamoja na utajiri mkubwa lililokuwa nalo linaishi katika hali ya umaskini na hali ya juu, umaskini wa hali ya juu. Ya Rasulullah, si hivyo tu, bali hata mafunzo yako makubwa tumeyaacha. Siku ya hija yako ya mwisho ulisimama Arafa, ukawahubiria Waislamu, ukawaambia Waislamu, la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dakum riqaba ba'd. Enyi Waislamu, mimi naondoka duniani, msije mkarudi kwenye ukafiri, mnauana wenyewe kwa wenyewe, mnachinjana wenyewe kwa wenyewe. Ya Rasulullah, ulipokuwa mzima uling'ang'ania kwamba Waislamu wabakie wanapendana. Waislamu, ya Rasulullah, na kuambia hapo ulipo leo hawapendani tena. Waislamu hawana upendo kati yao. Waislamu wametengeneza madhehebu, wametengeneza usuni, wametengeneza ushia, wametengeneza uibadhi, wametengeneza usalafi. Wameacha maelekezo yako kwamba wewe umeacha dini moja, nayo ni dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam, dini ambayo Mtume ameiacha alipoondoka haikuwa usuni wala haikuwa ushia wala haikuwa uibadhi. Dini aliyoiacha Mtume ilikuwa ni alislam. Ya Rasulullah, umeondoka duniani, tumetengeneza vijigurupu vyetu. Gurupu linaitwa Mashia, gurupu linaitwa Masuni, gurupu linaitwa Ansaru Sunna, gurupu linaitwa Zaidia. Ya Rasulullah, haya ni magurupu ma anzala Allahu biha min sultan, hayamo katika Qur'ani wala hayamo katika suna zako, bali wewe ulifundisha dini moja, nayo ni dini ya Uislamu.
Ulituambia ya kwamba dini hii ndiyo dini ya Ibrahim, wama kana minal mushrikin, na hakuwa mshirikina Ibrahim. Ulifunza dini hiyo, ulielekeza maelekezo hayo, lakini ya Rasulullah, baada ya wewe kuondoka duniani tukatengeneza magurupu yetu. Na si hivyo tu, bali tukawa tunakufurishana. Sunni anamwambia Shia kafiri, sijui huyu anamkufurisha yule, yule anamuita mwenzake kafiri, yule anamuita mwenzake mtu wa bid'a, yule anamuita mwenzake khurafi. Tumepeana majina mabaya ya Rasulullah, na hilo umelikataza katika kitabu chako, wala tanabazu bil alqab. Lakini ya Rasulullah, ulipokuwa hai walikuwa watu wanapogombana unakwenda kuwasuluhisha. Nakumbuka ya Rasulullah, siku moja Ausi na Khazraji waligombana, ukatoka ukawa umefadhaika, ukenda kuleta umoja kati yao, na Qur'ani mpaka leo ni shahidi katika hili, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa juu yenu. Neema gani? Ni neema ya umoja, ni neema ya mshikamano. Ya Rasulullah, leo katika siku ambazo tunakumbuka kifo chako, Waislamu wako wameacha mshikamano, umoja hawanao tena, hawataki habari ya mumoja, wamegawana makundi kwa makundi, wanakufurishana wenyewe kwa wenyewe. Na ukiwaangalia akida yao ni ipi? Ukiwaangalia Mashia, Masuni, Maibadhi, wote wana shahada moja, nayo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndiyo shahada ya Mashia, ndiyo shahada ya Masuni, ndiyo shahada ya Maibadhi, ndiyo shahada ya magurupu yote ya Waislamu. Lakini ya Rasulullah, la kuliza jingine, Waislamu hawa wanaokufurishana, wanaochinjana, wanaopigana, qiblatuhum wahida, qibla chao ya Rasulullah ni kimoja. Wote wakiswali wanaelekea Makka. Mashia wanaelekea Makka, Masuni wanaelekea Makka, Maibadhi wanaelekea Makka, magurupu yote ya Rasulullah wanaelekea Makka. Si hivyo tu, bali kitabuhum wahidun, kitabu chao ni kimoja ambayo ni Quran. Qurani ya Mashia ndiyo ile ile Qurani ya Masuni inayoanza Suratul Fatiha na kuishilia Qul a'udhu birabbin nas, ambayo ina juzuu 30. Ndiyo Qurani ya Mashia, ndiyo Qurani ya Masuni, ndiyo Qurani ya Maibadhi. Ya Rasulullah, lakini bado watu hao wanachinjana na kukufurishana na kutoana katika dini ya Uislamu. Swala yao ni moja. Waislamu wote wanaposwali, wawe Mashia, wawe Maibadhi, wawe Masuni, kwa siku wanaswali swala tano. Wanaswali swala ya adhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha, swala ya asubuhi. Ndizo swala wanazoswali Waislamu wote duniani, wawe Mashia, wawe Masuni. Na katika jambo la kufurahisha na katika jambo zuri, hakuna Muislamu yoyote anayeswali kwa lugha yake, iwe ni Mashia, iwe ni Masuni, iwe ni Maibadhi, iwe ni Makadiria. Wanaposwali wanaswali kwa lugha ya Kiarabu, wanasoma Suratul Fatiha kwa Kiarabu, wanasoma sura ya Qur'ani kwa Kiarabu, wanarukui, wanasujudi, tasbihi hizo zote wanazifanya kwa lugha ya Kiarabu. Lakini ya Rasulullah, si hivyo tu, bali Waislamu wote wanafunga mwezi wa Ramadhani. Mashia wanafunga, Masuni wanafunga, Maibadhi wanafunga, Madhahiri wanafunga, Dhahiria, wote wanafunga mwezi wa Ramadhani, na wote funga yao wanategemea maneno yako ya Rasulullah yanayosema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona mwezi. Na kwa bahati nzuri, Unguja hii na Zanzibari hii haijawahi kusikika hata siku moja kwamba mashia wa Unguja hii wamewahi kufunga na wakatangaza mwezi kabla ya mufti wa nchi hii hajatangaza mwezi. Haijawahi kutokea mashia wa nchi hii wametoka barabarani wakasema leo ni Idi kwa sababu mwezi umeonekana Irani, maana Irani wako mashia wengi, au mwezi umeonekana Iraki kwa sababu Iraki ndio iko Karbala, kwa hiyo leo ni Idi. La, mashia wa nchi hii funga yao, fungua yao ni kwa mwezi anaoutangaza mufti wa nchi hii na mufti wa eneo hili. Na kule bara ndiyo hivyo hivyo, hatujawahi kusikia historia ya bara mashia wametoka wametangaza mwezi kabla ya mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Fa aina tadhhabun? Qiblatukum wahidatun, shahadatukum wahida, salatukum wahida, quranukum wahid. Shahada yenu ni moja, swala yenu ni moja, qibla chenu ni kimoja, funga yenu ni moja. Kwa nini mkufurishane? Kwa nini muuane? Kwa nini mtengane? Kwa nini mkosane? Hawa wawaite wale makafiri, tupeane majina mabaya, kumbe letu lote ni moja. Si hivyo tu, bali hija yetu ni moja. Hatujawahi kusikia kuna hija ya maibadhi, kuna hija ya mashia, kuna hija ya masuni, kuna hija ya makadiria. Hija ni moja. Hija hiyo ambayo inaanza Madina mara nyingi kwa sisi tunaotoka Tanzania, Haju tamattu ni hija moja. Tunafanya tawafu wote, masuni na mashia wanafanya tawafu. Hatujawahi kusikia kuna tawafu ya mashia au kuna tawafu ya masuni. Tunamaliza tawafu, tunafanya sa'i kati ya Swafa na Marwa. Mashia wanafanya sa'i, masuni wanafanya sa'i. Hatuna sa'i mbili wala hatuna sa'i tofauti. Lakini si hivyo tu Sheikh Abdallah, bali tunasimama Arafa. Arafa wanasimama Waislamu wa madhehebu zote. Masuni wanasimama pale, Mashia wanasimama pale, Maibadhi wanasimama pale, watu wote wa twarika wanasimama pale. Hakuna Arafa ya Mashia, hatujawahi kusikia. Arafa ni moja.
Waislamu wote wanasimama pale Arafa. Ya Rasulullah, siku hii ya wewe kuondoka duniani ni siku kubwa, ni siku nzito. Tunayo haki ya kukuhuzunikia, tunayo haki ya Rasulullah ya kukulilia wewe kuondoka duniani siku ile, kwa sababu kumbe watu hawa wote ni wamoja. Leo wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanachinjana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, hawawezi kuswali msikiti mmoja. Leo ya Rasulullah, umetueleza katika Qur'ani kwamba wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Mungu. Leo ya Rasulullah, la, leo kuna misikiti ya Mashia, kuna misikiti ya Maibadhi, kuna misikiti ya watu wa tariqa, kuna misikiti ya Salafi. Tumetengeneza misikiti yetu wakati wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Mungu. Watu wa tauhidi waswali katika misikiti hiyo, wafanye ibada katika misikiti hiyo. Ya Rasulullah, umoja umesambaratika kati yetu, hatunao na wala hatuufanyi. Lakini si hivyo tu ya Rasulullah, hata mafunzo uliotufunza, ulitufunza tukae vizuri na watu wa aina zote na watu wa dini zote, na wewe mwenyewe ukakaa vizuri na watu wa dini zote na watu wa aina zote, huku wabagua watu kwa dini zao wala kwa mitazamo yao. Ni wewe ya Rasulullah uliowaambia watu wanaoabudu masanamu, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu, abuduni mpendavyo, na mimi nina dini yangu. Ya Rasulullah, maneno haya unawaambia nani? Unawaambia watu wanaoabudu masanamu ya kwamba lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, pamoja na kwamba inna dina inda Allahi lislam, dini sahihi na dini salama mbele za Mungu ni Uislamu. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya kifo cha Mtume ni siku kubwa, si siku nyepesi, ni a'dhamul musiba, ni msiba mkubwa, ni msiba mzito. Ya Rasulullah, kukaa vizuri na watu wa dini zote kumesambaratika, hatuko nako. Tumekuwa wepesi kukufurishana kati yetu, tumekuwa wepesi kutoana katika dini kati yetu. Fama a'dhama almusiba haithu inqata anna alwahyi, kuondoka kwako ya Rasulullah ni msiba mkubwa. Ya Rasulullah, umefunza kuvumiliana, ukakaa na watu wa aina zote, ukafunza kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, lingania, walinganie watu kuwaelekeza kwa Mungu kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Ya Rasulullah, hikima, busara, mawaidha mazuri imesambaratika, hatunayo leo. Hikima, busara, hayo yote yamesambaratika. Lakini mwisho ya Rasulullah, wewe ulifunza Uislamu ambao ni dini ya amani. Ulifunza Uislamu ambao ni dini ya upendo. Ulifunza Uislamu ambao ni dini ya mshikamano. Ulifunza Uislamu ambao ni dini ya kuvumiliana. Ulitufunza ukatuambia Uislamu unaitwa Aliislamu kwa sababu ni dini ya amani. Lakini ya Rasulullah, baada ya wewe kuondoka duniani, tunavyoueleza Uislamu, tunavyoufunza Uislamu, hatuufunzi Uislamu kama ni dini ya amani. Ya Rasulullah, umetuelekeza ya kwamba huyo Mungu tunayemuabudu anaitwa amani, Assalam. Huyo Mungu tunayemuabudu jina lake ni amani, bali maamkizi yetu hapa duniani ni assalamu alaikum, yani amani iwe kwenu. Lakini si hivyo tu ya Rasulullah, bali hata huko peponi maamkizi yetu ni amani.
Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizi yao siku watakapokutana wakionana huko peponi yatakuwa ni kuombeana amani. Bali si hivyo tu, katika ibada zetu huwa tuna dua tunaisoma, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Ewe Mola wangu wa haki, wewe ni Mungu wa amani. Wa ilaika yaudu salam, na kwako wewe Mungu hurudi amani. Hayyina rabbana bisalam, Mungu tufanye hapa duniani tukae kwa amani. Mungu tufanye hapa duniani tukae vizuri. Mungu tufanye hapa duniani tukae kwa upendo. Ya Rasulullah, hii ndiyo dini uliyoifunza. Umefunza dini ya amani, umefunza dini ukatuambia mpende jirani yako, bali umetufunza ya Rasulullah ya kwamba Jibril hajaacha kuwa ananihusia kuhusu jirani mpaka nikadhania kwamba nikifa jirani atanrithi. Ya Rasulullah, si hivyo tu, wewe ulitufunza ukatuambia ahibba lighairika ma tuhibbu linafsik, mpendelee mwenzako kile ambacho unapenda ipate nafsi yako. Ulifunza amani, ulifunza upendo, ulifunza mshikamano. Ya Rasulullah, hayo yote leo yamesambaratika, amani haipo tena. Leo ya Rasulullah, Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio wanaouana, Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio wanaochinjana, Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio wanaopigana mabomu, Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio waliokuwa na tatizo la kuvamia misikiti. Billahi alaikum, angalia virozo na maajabu. Kuna watu wanavamia misikiti. Msikiti unavamiwa vipi? Leo misikiti yetu bakora zinatembea misikitini. Mungu umefunza amani, hujafunza bakora. Mungu umefunza amani, hujafunza vita. Ndugu zangu, siku hii ya wafati, siku hii ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni siku kubwa, ni siku nzito, ni siku ya kuenziwa, ni siku ya kuzungumzwa kwa nguvu kubwa, kwa sababu umma wa Kiislamu mafunzo walioelekezwa ni mtume wao, ambayo nimeyataja kwa upana na kwa urefu. Mafunzo hayo yamesambaratika, mafunzo hayo hayapo. Tunayo haki ya kumlilia mtume, ya kumwambia ya kwamba mafunzo uliyoyafunza ya Rasulullah leo yameondoka, leo hayapo. Baada ya kuzungumza kurefu huko, naomba nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye jambo la Waislamu ni moja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete upendo na maelewano mazuri kati ya magurupu ya Waislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi kilichowaliza masahaba wa Mtume, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanye Waislamu na miji ya Waislamu iwe ni kitu kimoja, arudishe upendo kati ya Waislamu, arudishe mahusiano mazuri kati ya Waislamu, arudishe maisha mazuri kati ya Waislamu, arudishe mshikamano uliosambaratika kati ya Waislamu. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya kuzungumza kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Waislamu Mwenyezi Mungu awape taufiki, wawe wasomi, wawe na elimu, Wawe na mahospitali yao, wawe na vyuo vyao, wawe na shule zao. Lakini pia naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kipato, wawe na uchumi, wawe na hali nzuri ya maisha Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe aina zote za maradhi na matatizo yaliyopo kati ya Waislamu. Na vile vile yoyote aliyekuwa na matatizo kati yake yeye na mkewe, kati ya mke na mumewe, Mwenyezi Mungu aondoe matatizo waliokuwa nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu vile vile katika siku hii ya leo, yoyote ambaye hali yake ya maisha ni mbaya, kwa baraka ya Bwana Mtume Mwenyezi Mungu ampe kipato kilichokuwa kizuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya kifo cha Mtume, Mwenyezi Mungu tunamuomba vile vile nchi yetu hii, Unguja yetu hii, aifanye ni mahala pa amani. Yoyote anayekusudia Unguja na Tanzania yetu kwa ujumla kwa shari, basi shari hiyo imrudie yeye mwenyewe. Unguja yetu, Pemba yetu na bara yetu zikae kwa amani, zikae kwa upendo. Mwenyezi Mungu alete mvua za kheri na za baraka. Na Mwenyezi Mungu anayewakusudia ubaya watu wa Unguja na watu wa Pemba na watu wa Tanzania bara, basi Mwenyezi Mungu ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Visiwa hivi na bara yetu iendelee kuwa mahali pa amani, iendelee kusifika Tanzania yetu ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha upendo na mshikamano. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.